Mmekuja na kitu kikubwa, huduma kwa wateja kwa ajili ya kusikilizwa, kutatuliwa changamoto. Mliona kipi mpaka kuja na huduma hii?
Mnamo tarehe 14 Februari mwaka 2024 Wizara ilianzisha kituo cha huduma kwa mteja.
Mm. Mm.
Hii ilikuwa ni kwa lengo la kutoa huduma kwa wananchi, zikiwemo kupokea malalamiko na hoja za kisheria ili kuzipatia ufumbuzi na kutoa maoni pia na kupata ushauri kutoka kwa wananchi na wadau wote hapa nchini Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hichi kituo tukaja tukakizindua rasmi sasa, ambaye ilikuwa ni tarehe 5 Septemba mwaka 2024 kwa lengo hilo hilo la kutoa huduma za kisheria.
Mm. Mm. Sasa unaweza ukatuelezea kituo cha huduma kwa wateja kinafanya shughuli zipi?
Kituo cha huduma kwa mteja kinapokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi ambayo inakuwa ni malalamiko ya kisheria, ni kama vile malalamiko ya mirathi, ardhi, jinai, madai pamoja na nyongeza ya muda.
Mm.
Kwa hiyo mwananchi anapokuwa anapata malalamiko kama hayo, basi anapiga simu kituo cha huduma kwa mteja na lalamiko lake linashughulikiwa.
Mm. Mpaka sasa hivi kupitia kituo hiki labda mmefanikiwa kupata malalamiko mangapi?
Mpaka sasa hivi kupitia kituo cha huduma kwa mteja cha wizara tumefanikiwa kupata malalamiko 2102 ambayo kati ya hayo malalamiko 1456 tumeshayashughulikia na malalamiko 472 yapo katika hatua mbalimbali za kushughulikiwa.
Mm. Njia zipi ambazo zinatumika sasa kufikiwa kwa kituo hiki cha huduma kwa wateja?
Zipo njia mbalimbali ambazo mtu anaweza akatumia kukifikia kituo cha huduma kwa wateja cha wizara, ambacho mojawapo ni kwa kupitia njia ya barua. Mwananchi ataandika barua kuja kwa Wizara ya Katiba na Sheria, atamuelezea katibu mkuu, ambayo sanduku la posta ni 315 Dodoma.
Mm. Mm.
Lakini pia ipo njia ya simu ambayo tuna simu mbili, mojawapo ni ya bure ambayo ni namba 0800 004 004. Lakini pia kuna namba nyingine ya kawaida ambayo ni 0262 160 360. Lakini endapo mwananchi atapiga simu na baada ya kuwasilisha lalamiko lake, basi tutaona kwamba kuna haja ya kuleta nyaraka kwa ajili ya kushughulikia, basi atatuma nyaraka zake kupitia namba ya WhatsApp ambayo ni 0739 10 19 10. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo ni barua pepe ambayo ni malalamiko@sheria.go.tz. Kwa hizo ni njia mbalimbali ambazo mtu anaweza akakifikia kituo cha huduma kwa mteja cha wizara.
Kwenye huduma hii kwa wateja maana kuna masaa ambayo mnamsikiliza mteja, labda ni masaa mangapi na ni muda gani ambao mteja anaruhusiwa kupiga simu au kutuma hiyo email ili iweze kuwafikia?
Mteja anaruhusiwa kupiga simu kwa masaa 9:30 kwa siku, kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 11 jioni, na ni kwa siku za Jumatatu mpaka Ijumaa.
Uwepo wa kituo cha huduma kwa mteja kimempunguzia mteja huyu mwananchi adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma wizarani.
Mm.
Kwa mfano, mwananchi aliyeko hapa Sumbawanga sio lazima apande basi afike mpaka Dodoma makao makuu ya wizara ili aweze kuwasilisha lalamiko lake, lakini kupitia kituo cha huduma kwa mteja akiwa hapa hapa anapiga simu, anasikilizwa, basi tunampokea lalamiko lake na nyaraka zake tunazipokea kupitia kituo cha huduma kwa mteja, tunamshughulikia yeye akiwa hapa hapa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ule muda wa kutumia kuja kule wizarani anautumia kwa ajili ya kulijenga taifa lake.
Mm. Lake.
Unajua ndugu mtangazaji, sasa hivi tumemletea mwananchi nani sheria kiganjani.
Mm. Mm.
Sasa hivi sheria iko kiganjani.
Mm.
Sio mpaka ile kwa kimakaratasi, anakuwa na simu yake, simu janja pale pale anapata maelekezo kila kitu.
Mm.
Sasa hivi wizara imekuwa ni kama daraja.
Mm.
Daraja kati ya wizara na wananchi.
Yeah.
Mwananchi anapotuma lalamiko lake au anapopiga simu alafu akasikilizwa, basi huyo mwananchi anafunguliwa jalada na atapewa namba yake ya jalada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kufunguliwa jalada, wakili afisa atapewa lile lalamiko lake ili aanze kulishughulikia, na ndani ya siku 3 afisa huyo anatakiwa awe amelichakata lile lalamiko na kutoa ushauri wa kisheria.
Mm. Mm.
Na baada ya hapo litafika kwa level ya wakurugenzi ambaye ndani ya siku 2 atapitisha, na baadaye katibu mkuu.
Mm.
Kwa hiyo ni takriban wiki moja.
Mm. Mm.
Lakini kuna yale malalamiko ambayo Anakuwa ameleta wizarani, lakini wizara haina nafasi ya kulishughulikia lile lalamiko moja kwa moja, inabidi ishirikiane na taasisi nyingine kwa ajili ya kulishughulikia.
Sawa.
Kwa hiyo anapoleta lalamiko kama hilo, basi tunakuwa tunaipa takribani wiki 3 hadi mwezi ili tuweze kupata majibu sasa kutoka kwenye ile taasisi ambayo inalalamikiwa ili tuweze kumjibu. Lakini kwenye hii process nzima, basi tunakuwa kupitia hiki kituo cha huduma kwa mteja tunakuwa tunampigia yule mlalamikaji ili kumpa mrejesho kwamba lalamiko lake limefikia wapi.